Ninaitwa Dr. Benezeti Lutege Malinda, kaimu mkurugenzi wa huduma za mifugo, Director of Veterinary Services, kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko hapa leo kwa ajili ya ufunguzi wa mafunzo kwa wataalamu wetu walioko makazini, tunaita in service training, hasa kwenye eneo la ufuatiliaji, uchambuzi na udhibiti wa magonjwa ya mifugo. Ya mafunzo haya kwa wataalamu wetu yalionekana ni ya muhimu sana, hasa tulipokuwa tumefanyiwa assessment na Shirika la Afya ya Wanyama Duniani mwaka 96, ilionekana kuna gap la uelewa kati ya wataalamu wetu walio kwenye ngazi za chini, hasa ambao tunaita frontline, ambao ndio wanaanza kabisa kukusanya data na kutuonyesha kwamba kuna kitu gani kinatendeka na kutokea hasa kwenye level ya vijiji, kata. Kwa hiyo katika kujaza sasa hilo gap hilo, Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO kama mdau wa maendeleo anayefanya kazi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilijitokeza na kuwa mstari wa mbele kuhakikisha linafanya kazi na serikali ili kuweza kwamba tuna bridge ile gap. Na baada ya kuwafikishia ombi hili walikubali na wakaingia kwenye mkakati wa kutafuta fedha kwa ajili sasa ya kutoa mafunzo kwa wataalamu wetu ambao wanakuwa ni graduate frontline wetu wa mifugo kwenye ngazi mbalimbali. Na toka tumeanza hadi sasa hili ni grupu la 4. Kwa hiyo magrupu matatu yalishapita yamegraduate na hili itakuwa ni grupu la 4. Lakini kuna mambo mengi mazuri ambayo tumejifunza na tumefaidika kutokana na programu hii. Kwanza, imesababisha kupata mafunzo kwa wataalamu wengi wa mifugo na kuwaleta kwenye kuwapasha habari ambazo zinaendana na wakati. Unajua, mtu anapokuwa amesoma alafu anakuwa amemaliza amekaa mtaani kwa muda mrefu, kuna mambo mengi mapya ya kitaaluma yanatokea.
Majina naitwa Brenda Godwin Urasa, ni afisa mifugo kutoka wilaya ya Hai. Kuna mambo mengi mapya ambayo tunafundishwa, jinsi ya kukusanya data za magonjwa, namna tu sahihi ya kukusanya data ili zinavyoendelea kwenda kwenye stage zinazofuata kama kwenye zono waweze kuzielewa na kuziinterpret kiasi cha kwamba baadaye ikija kutokea tatizo inakuwa ni rahisi kwa wenyewe kuja kulishughulikia kule wilayani. Baada ya kumaliza mafunzo nategemea kwamba tutaingia field. Kule field kuna maafisa ugani, hao ndio nitafanya nao kazi, tutaelekezana, nitawafundisha na wenyewe maana wengi wao ndio wanaofanya kazi kule field. Kwa hiyo nitawafundisha knowledge ninayopata hapa ili na wenyewe waweze kuelewa na kusaidia kukusanya hizo data na kuzipeleka sehemu husika.
Kwa majina naitwa Gaspar Morris Mkude, daktari kutoka Baraza la Veterinari Dodoma, makao makuu Wizarani Dodoma. Lakini pia ni mmoja wa memba wa mafunzo haya cohort ya 4. Vivyo hivyo pia ni mwenyekiti wa mafunzo haya nikiwa nawakilisha wanafunzi wenzangu. Na mimi kwa binafsi yangu nashukuru kuwa sehemu ya mafunzo haya kwa sababu ni mafunzo ambayo yanatujengea uwezo wa kuweza kuhusisha tunachojifunza na kazi zetu za kila siku, hasa hasa katika maboresho mazima ya utoaji wa taarifa, lakini ukusanyaji wa takwimu ambazo zitapelekea kwa namna moja ama nyingine kurahisisha katika ngazi ya juu, hasa watoa maamuzi kuweza kufahamu ni namna gani hizi takwimu zinaweza zikasaidia katika kujenga hoja na vile vile kuonyesha usambazaji wa magonjwa mbalimbali pamoja na vitu vingine vya namna hiyo katika jamii yetu. Kwa namna ambavyo natarajia mafunzo haya, naamini yatatuvusha kutoka sehemu moja ama nyingine, kwa sababu hasa hasa kuna ugumu katika upatikanaji wa takwimu, lakini mafunzo haya yanajenga misingi na nguzo imara ya mtu kuweza kufahamu na namna gani ya kuweza kupata hizo takwimu kwa urahisi ili ziweze kurahisisha utendaji wetu kazi wa kila siku katika maeneo yetu ya kazi.
Maji.
Ali Hamadi, natokea Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Pemba. Changamoto nyingi ambazo zinatukabili kwenye taasisi yetu ni pamoja na hii uwasilishaji wa taarifa za magonjwa pamoja na surveillance ya kufuatilia jinsi ya kuyakabili magonjwa. Kwa hiyo kutokana na training hii basi itanijengea uwezo mimi na wenzangu ambao wako kule, mimi ni mwakilishi wao, kuweza kuandaa ripoti nzuri ya kuweza kuifikisha kunakohusika, ili wao viongozi waweze kutoa maamuzi sahihi wa kipi kinaendelea na kipi kifanyike.